Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi anaendelea kutoa siri tofauti za mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na mpenzi mpya, japokuwa yeye mwenyewe mwanadada Zari the Boss Lady ameshakanusha na kusema kwamba yule ni rafiki yake, lakini pia kuna taarifa ambayo tumetoka kuwaletea ya kwamba huyo mwanaume ni mpenzi wa mtoto wa rafiki yake na Zari the Boss Lady, yani mtoto wa Zozo, Zodwa, unajua zile. Sasa watu wamekuja na mengi, wanasema kwamba oh, Zari ameamua kutembea na kama vile useme mkwe wake, unajua zile. Mange Kimambi amekuja na ushahidi mwingine tena na kututhibitishia kwamba Zari the Boss Lady na huyu bwanake mpya ni wapenzi na sio marafiki tena kama yeye Zari the Boss Lady anavyokuwa anasema kwamba oh, ni marafiki vitu kama vile. Lakini pia hata sisi tunakuwa na wasiwasi sometime kwa sababu tunakuwa tunaona baadhi ya video jinsi wanavyokaa, wanasema hivi kweli ni marafiki kweli au tu Zari anaamua kutupoteza? Kwa nini kama ni marafiki wakae mapozi haya? Unasema kwamba wao wenyewe wa Tanzania ni washamba, hujui kama kuna marafiki wanaweza kuwa wanakaa hata hivyo. Sawa, hatukatai, inawezekana, lakini sasa kwa Zari nataka kuwa too much jamani, nataka kuwa hatari sana. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange App ameweza kuposti picha tofauti tofauti za huyu mshikaji akiwa na mpenzi wake. Alikuwa na mpenzi wake mzungu anaonekana, kamdada fulani hivi karembo kazuri. Anasema kwamba Mange Kimambi akasema kwamba bwanake Bitukinao ni kituko. Bwanake Bitukinao ni kituko. Hicho ni kichwa cha habari kinasema kwa Mange Kimambi. Anasema kwamba oh my god, nimetumiwa Instagram ya huyu bwanake Bitukinao, haki nimeshangaa mpaka basi. Haki nimeshangaa mpaka basi. Akaenda kusema kwamba hivi mnajua ni wale vijana ambao hawajielewi. Hivi mnajua huyu mshikaji ambaye ni mpenzi wake na Zari the Boss Lady ni wale vijana ambao hawajielewi, wale wana base wanaotaka kujionyesha wanazo pesa kumbe hawana. Naombeni mwingie Insta ya huyo kaka, mbona mtachoka wenyewe? Yaani ni mramba midomo tu. Afu akacheka sana. Yaani mkiingia kwenye page ya Instagram hiyo kijana mtacheka wenyewe, ni mlamba midomo tu. Akasema kwamba hamtoamini, mtu anajiita boss lady anaweza kuvuliwa nguo ya ndani na mtoto mdogo kama huyu, uchafu kabisa. Akalia Mange Kimambi, akalia. Lakini Mange Kimambi mapenzi wasema kwamba huwa yaulize kwa nini mimi nimempenda huyu, ila tu ukishaonekana umemuelewa mwamba, umemuelewa mtu fulani, unaishi naye tu kishikaji. Akaenda kusema kwamba hivi ni kwamba ana bahati mbaya tu au hakuna mwanaume wa maana wanaomtakaga huyu mwanamke? Anasema kikweli nimeumia sana. Anasema kwanza profili yake bado kamjaza mzungu, kwa sababu inaonekana kabisa huyu mshikaji wake na Zari alikuwa na mzungu. Anasema kwanza profili yake bado kamjaza mzungu wake mpaka Januari 15 bado alikuwa na huyo mzungu na kamposti. Yaani inaonekana mzungu alikuwa anamlea nao analelewa na Bitukinao. Jamani, ni aibu sana. Anasema kwamba millions, mwambieni bibi yenu vibenteni sio hobi. Kwa sababu Zari the Boss Lady anasema kwamba vibabu sio hobi. Kwa hiyo naye anamwambia kwamba mwambieni huyo bosi wenu bibi yenu vibenteni sio hobi, aje huku kwa vibabu. Kwa vibabu ni raha sana. Akacheka sana Mange Kimambi akasema what is this? Akashangaa akasema kwamba alafu mmegundua kuwa Diamond akiwa na mtu na yeye lazima atoke na mtu. Mmegundua hilo kwamba Diamond akiwa na mtu na yeye Zari the Boss Lady anaamua kuposti kwamba ana mtu. Akaenda kusema kwamba Diamond akiwa single tu na yeye suddenly anakuwa single. Yaani kusikia Diamond anaoa tu, huyo kakurupuka na kajitu ka ovyo ambako hakana hata maana. Akacheka. Akasema kwamba millions, fanyeni kuswipe muone video zingine za shemeji yenu. Ila mnajua ndo maana Zari anashindwa kumsahau Diamond. Yaani hii ni downgrade from Diamond to hivi vinuka mkojo, ndio maana anashindwa kumove on. Hack from Diamond to this rubbish, siwezi kabisa, ni huzuni kwa kweli. Huyu kaka akasema kwamba huyu kaka anaposti mpaka vyakula akienda dina. Sasa huyu kweli mwanaume kweli kutoka na Zari? Yaani huyu kaka anaposti mpaka vyakula akienda dina. Huyu si mwanaume wa kutoka na Zari. Sasa kama Instagram yake inaitwa akamtag pale inaitwa GK Chopa, nendeni na nyie mkashangae, ila wabongo wa Mbeya Mnavyolilia Insta, mnavyolialia Insta ya kaka watu hadi sio poa. Manake amewapa hapo jina, anaitwa Chopa, anaitwa GK Chopa. Kwa hiyo nendeni mkamwangalie kule. Baada ya kuwa amesema hivyo Mangekimambi, naona maoni ya watu hapo amekuwa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba alafu janume lenyewe sio hata vizuri, hamfikii hata yule mtoto wake wa kiume wa kwanza kwa uzuri. Yule bibi itakuwa anapenda makashikashi kitandani mno, ndio maana anachukua wanaume kama hawa. Wasi kwamba Mangekimambi na wewe ni hatari. Wasi kwamba alafu ni kabaya, bora hata angekuwa kama Kusa, yani hata hana mvuto wote, ni mbaya sana huyu mwanaume, hana mvuto wala havutii, ila tu Zari ndo hivyo kashapenda. Mapenzi bana jamani, huwezi kumpangia mtu jamani kwamba uwe na nani, unajua zile. Kwa hiyo Zari kashapenda, ni kumwacha tu enjoy maisha yake, kwa sababu ukisema kwamba oh mara si ni nini hawaendani, na wewe pia unaweza kuambiwa kwamba labda mpenzi wako ulionaye Zari akimwona atasema kwamba hata muendani kabisa, unajua zile. Kwa hiyo Zari kapenda pale, unamwacha tu mtu enjoy maisha yake, vitu kama vile, unajua. Ndio maana halisi ya mapenzi, kila mtu ana wa kwake ambaye anampenda kwa dhati. Wasema kwamba Netflix account sawa na bure zipo tayari kwa matumizi, zimeshaandaliwa mwezi moja 7,000, miezi miwili 10,000, okay. Wasema kwamba nyie nimeenda kuangalia huko, yani aibu, naona mimi dunia ina watu ila ka Zari kazidi jamani. Wasema kwamba sio kwa domo hilo jamani, mwanamke kama Zari unakuwa na mwanaume wa hivyo kweli? Amejaibisha sana kwa kweli. Wasema kwamba nakojoa jamani, hivi vitu gani hivi jamani, eti anaramba mdomo kama Mangekimambi. Wasema kwamba sasa huyu kijana naye atamtambulisha wale watoto wake. Hii ni aibu kubwa sana jamani. Mwisho atembee na yule dogo alijitangaza kuwa ni Wanasema yani janume la design hii linakera hadi sio poa. Utatamani ulitia hata kibao cha mdomo. Mimi siwezi kudate na mwanaume wa hivi hata siku moja. Wanasema Team Zari, you all are too blind and hypocrites. Mnapenda mtu mpaka mnashindwa kuona anapotea. Mimi mwenyewe kuna celebs anawapenda, ila kuna vitu wanafanya hadi naona hapa hapana, mbona akaniangusha sana. Huwezi kumpenda mtu alafu anafanya upuuzi unaoshusha heshima yake, unaendelea kumtetea. Huo ni unafiki. Kama kweli unampenda mtu mwambie ukweli. Team Zari mnafeli sana, mnashindwa kumwambia ndugu yenu ukweli, mnakalia tu kubwabwaja. Sio poa jamani. Sio poa. Mwambieni ukweli kwamba Zari unazingua, na yeye mwenyewe ajue kwamba yes nazingua, ili aweze kubadilika. Lakini mkiendelea kumchekea basi mtaibika wote, Zari na watu wake. Acheni unafiki, badilikeni. Unajua zile. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba Team Zari inaonekana ni wanafiki, Zari anafanya vitu vya ovyo, lakini still wanaendelea kumshabikia, wanamuona kwamba ni best, mara ni vitu kama vile, inakuwa sio poa.